Tumekamilisha musim wa mwezi wa Rajab ambao ndani yake kuna fadhail, ni mwezi wa ashhurul hurum, miongoni mwa ashhurul hurum. Waislamu ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanakamilisha mwezi huo, wanaingia katika mwezi mwingine ambao vile vile ni adhim na ulio na fadhila na utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wakimaliza hapo wanaingia mwezi mwingine wa Ramadhan ambao ni mwezi unaojulikana kwa Waislamu maliun bil khairati wal fadail wal karamat, mwezi uliojaa karama ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, uliojaa fadail na khairat. Lakini kabla ya hapo tumetanguliziwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, hadha shahrun fadil wa huwa shahru Sha'ban. Tunaangalia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fima yataallaqu bihadha shahri min alfadaili walmanzila, thumma nubayinu ba'da dhalik ma uhditha fi hadha ash-shahr min albid'i walmunkarat. Kwa hivyo tunataja ndani ya khutba ya leo yale yaliyothubutu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya umuhimu na fadhila na manzila ya mwezi huu. Halafu tunabainisha baada ya hapo baadhi ya mambo ambayo yamebuniwa na watu katika bid'a na munkarat na muhdathatul umur ma anzala Allahu biha min sultan, yanayofungamana na mwezi huu wa Sha'ban. An Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhuma qala qult ya Rasul Allah lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhur ma tasumuhu min Sha'ban. Qala dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'im. Hadithun sahih. Anasema sahaba mtukufu Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhuma wa 'ani sahabati ajma'in. Qultu ya Rasul Allah, nilimuuliza mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhuri ma tasumuhu min Sha'ban, sijawahi kukuona unafunga katika mwezi mwingine wowote, saumu ya nafila, saumu ya sunna, namna ambavyo unavyofunga katika mwezi wa Sha'ban. Makusudio ya Usama, makusudio ya huyu sahaba mtukufu ni istifta, ni kutafuta fatwa na kutafuta elimu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam juu ya hikma ya Mtume alayhi salatu wassalam kuifanya mwezi wa Sha'ban ni mwezi ambao anaofunga zaidi kuliko mwezi mwingine wowote, siyamu ya sunna. Hivi ndivyo ilivyokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, wanapoona jambo kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, kanu yasaluna talaban lililm wastiftaan wa ziyadatan lilfadila, walikuwa wanamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam kuitafuta hiyo elimu. Hivi ndivyo walivyokuwa sahaba tu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wanaitabikisha aya na amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ndio hapa Usama anamuuliza, mbona na kuona unafunga katika mwezi wa Shaaban sivyo unavyofunga katika miezi mingine yoyote? Yanatoka majibu min fi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam alladhi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yanatoka majibu kutoka katika mdomo wa yule ambaye maneno yake anayoyazungumza sio maneno ya hawa ya nafsi, bali ni wahyi wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla min fawqi sab'i samawat. Anamjibu Mtume alayhi salatu wassalam, dhaka shahrun, huwa mwezi, yani huwa Shaaban, ni mwezi ambao yaghfulu an-nasu anhu, watu wanaghafilika nao. Baina Rajab wa Ramadhan, mwezi huo unatokea baina ya mwezi wa Rajabu na mwezi wa Ramadhan. Hapo katikati kuna mwezi unaoitwa Shaaban ambao watu wanaghafilika nao. Wanaghafilika kwa sababu mwezi wa Rajab ni mmoja katika miezi ya Ashhurul Hurum, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu unaojulikana utukufu wake, na mwezi wa Shaaban watu wanaghafilika nao, wanaona kwamba hauna umuhimu. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam, ili kubainisha umuhimu na utukufu na manzila ya mwezi huu, akaupa cheo ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam akawa anafunga ndani ya mwezi huu, sivyo anavyofunga ndani ya miezi mingine 11 ukitoa mwezi wa Ramadhani ambao ni siyamu ya fardh. Kama Mtume anafunga ndani ya mwezi huu mpaka Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha taqulu radhiyallahu anha, ma ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi shahrin akthara siyaman minhu fi Sha'ban kama fi sahihain. Sijamwona Mtume alayhi salatu wasalam akifunga Mno katika mwezi mwingine wowote zaidi ya mwezi wa Shaaban. Wa fi riwaya fi sahih Muslim kana yasumuhu illa qalila, alikuwa anaufunga mwezi huu isipokuwa masiku machache. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, kana yasumu Shaabana kullah, alikuwa akiifunga Shaabani yote. Hii ni kuonesha namna gani Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiupa cheo mwezi huu ili kubainisha namna ambavyo watu walivyoghafilika na mwezi huu wa Shaaban. Faqala alayhi salatu wasalam, anabainisha hikma ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yukthiru fi siyami hadha shahr fayaqul dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu, huo ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao. Kwa hivyo watu wanaghafilika nao, mimi nawaondoa watu katika ghafla. Fa asumu hadha shahr wa tasumu ummati iqtidaan bi liiqadh wa liihya fadilati hadha shahr, ili kuhuisha utukufu wa mwezi huu na ili watu watoke katika ghafla hiyo ya kusahau fadhila na utukufu na umuhimu wa mwezi huu wa Shaaban. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, baada ya hapo Usama bin Zaid anaendelea kusimulia maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, wa huwa sadiqul masduq sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yaqulu dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan. Kisha anasema wa huwa shahr, na huo ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, amal zinapaishwa juu kwa Mola wa walimwengu Allahu azza wa jalla. Fa uhibbu, kwa hivyo mimi napendelea an yurfa'a amali, kwamba amali yangu inapaishwa juu, inapelekwa kwa Mola azza wa jalla, wa ana saim, mimi nikiwa nimefunga. Hiyo ndiyo hikma ya Mtume alayhi salatu wassalam kukithirisha siyam ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Tunagawanya hadithi hii katika sehemu hizo ambazo mumezisikia katika hadithi ya Usama. Sehemu ya kwanza, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu. Sehemu ya pili, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Sehemu ya tatu, fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im. Mafungo haya matatu ya hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanatupa sisi Waislamu mafundisho mengi ndani ya maisha yetu, tukiwa tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa imamul muttaqin wa huwa ustadhul alamin rahmatan lil alamin arrahmatul muhdah. Qala Allah azza wa jalla anhu fihi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Sehemu ya kwanza hii anayosema Mtume alayhi salatu wasalam, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu. Mwanachuoni Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala anasema ta'liqan ala hadha al-juz' min kalam an-nabi sallallahu alayhi wasallam, wa kalamuhu hadha nanquluhu min kitabihi Lataif al-Ma'arif. Anasema fi hadha, katika maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasalam, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu, huu ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao. Anasema fihi ishara, ndani ya maneno haya kuna mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, kunapatikaniwa ndani yake ishara ya kwamba kuna nyakati na kuna sehemu ambazo watu wanazichukulia kwamba ni tukufu, na wakati ambao baadhi ya watu wanazichukulia kwamba zina utukufu, nazo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazina utukufu wa aina yoyote. Fayashtaghiluna bima ishtahara indahum min hadhihi alfadail wa yufawituna ma tahassala lahu min fadila wa huwa indahum laysa bimashhur. Watu hao natija yake ni kwamba wanachukulia baadhi ya ibada au wanachukulia baadhi ya nyakati au baadhi ya masiku kwamba ni tukufu, ili hali hazikuthubutu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala mbele ya Qur'an kwamba siku hizo au nyakati hizo au sehemu hizo ni tukufu. Wakashughulika na mambo hayo, wakawacha mambo ambayo ni tukufu mbele ya Mola Azza wa Jalla. Ndiyo makusudio ya Mtume kusema fayaghfilu an-nasu an, watu wanashughulika na mwezi huo, wanaupuza huu mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo natija ya kupuuza ni kwamba baadhi ya watu wanashughulika na sehemu au wakati au masiku ambayo fadhila zake mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hazina umuhimu wote.
Yule atakayeyazungumza maneno hayo min ghairi dalilin min alkitab wala min as-sunnah la yu'khadhu biqawlihi kainan man kan. Anayesimamisha mambo haya, anayetaka kuzungumza au kuthubutisha mambo ambayo la tamuttu min ad-din bisila, hayana sila katika dini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, maneno yake hayakubaliwi. Kainan man kan, aya atakayekuwa, awe atakayekuwa, maadamu yatakallamu bighairi hudan min alquran wa bighairi hudan min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Nukta. Huo hapo ndio unaweka kikomo, full stop. Hakuna baada ya maneno mengine, hakuna maneno ya makisio baada za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wala maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La qiyasa fi al-ibadat, qaida inda al-ulama la khilafa fiha. Nukta ya pili anayozungumza al-Hafidh Ibn Hajar Ibn Rajab rahmatullahi ta'ala alayhi juu ya tamko hili la Mtume alayhi salatu wasalam, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu, anasema fihi dalilun ala istihbabi imarati awqati al-ghafla bit-ta'a. Ndani ya maneno haya, ndani ya jumla hii na ibara hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, muna ndani yake dalili ya kwamba inapendekezwa imaratu, kuimarisha awqati al-ghafla, nyakati za ghafla, bi ta'ati llahi azza wa jalla, kuimarisha nyakati za ghafla kwa taa ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Angalia zile nyakati ambazo Waislamu ndani yake wako ndani ya ghafla, Waislamu ndani yake wanamsahau Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Ndani ya wakati huo anakutaka Mola azza wa jalla ndipo umkumbuke, anakutaka Mtume alayhi salatu wasalam uimarishe wakati huo kwa kumtaja Mwenyezi Mungu azza wa jalla na kumtii Mola subhanahu wa ta'ala. Ndio mafundisho yaliyoko katika ibara hii, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu. Kuna dalili ndani yake ya kuimarisha nyakati ambazo Waislamu wanakuwa katika ghafla, waja wanamsahau Mola azza wa jalla. Wakati huo wewe simama, imarisha wakati huo kwa ghafla. Limadha? Kwa taa ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Limadha? Anasema Ibn Rajab, li'annahu mahbubun inda Allah, kwa sababu taa wakati huo ndiyo inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Wa li'annahu ashaqqu ala an-nufus, na kwa sababu wakati huo ndio wakati mzito kwa nafsi. Wakati wa ghafla ni wakati wa shahwa, wakati wa ghafla ni wakati wa raha, ni wakati wa starehe, ni wakati wa roho kuburudika, ni wakati wa roho kupumzika. Ndio kunatokea ghafla, ndio kunatokea watu kumsahau Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Sasa taa inaposimamishwa wakati wa ghafla, yakunu ahabbu ila Allah liannaha ashaqqu ala nufus. Haya ndio maneno ya wanazuoni. Anasema taa wakati huo ndio inapendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla, kwa sababu nafsi inakuwa ni nzito kusimamisha taa hiyo. Na ndio maana fi saumi Shaaban wasiyam hiya min akhfa al-ibadat, katika ibada ambazo zimefichika. Mtume alayhi salatu wasalam akawa anafunga Shaaban, anafunga Shaaban fi mu'dhami hadha shahr li'annahu shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan. Baada ya hapo anasema sallallahu alayhi wasallam, wa huwa shahrun, na huo ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, a'mal zinapaishwa juu kwa Mola wa ulimwengu. Amali za Waislamu, amali za wanaadam zote zinapelekwa kwa Mola azza wa jalla. Na haya ni miongoni mwa mambo ya ghaib ambayo Muislamu hana budi kuyaamini. Unasoma katika suratul Baqara, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib, wale wanaoamini ghaib. Na moja katika ghaib ni kuamini ya kwamba a'mal hizi unazozifanya ewe Muislamu zinapelekwa kwa Mola azza wa jalla, na kupaishwa kwa a'mal kama yaqulu ulama, raf'u al-a'mal, kupaishwa kwa amali kwa Mwenyezi Mungu azza ila Rabbil alamin, kwa Mola wa walimwengu, ala thalathi darajat, ina daraja tatu. Ad-darajatu al-ula, daraja ya kwanza ya amali kupandishwa kwa Mola azza wa jalla, huwa ar-raf'u al-yawmi, ni amali kupandishwa kwa Mwenyezi Mungu kila siku. Wadhaka fi waqti al-fajri wa waqti al-'asr, na inatokea mara mbili kila siku, wakati wa alfajiri na wakati wa alasiri. Wa dalilu dhalik ma jaa fi sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yataaqabuna fikum malaikatun bil-layl wa malaikatun bin-nahar, kuna malaika ambao wanapishana juu yenu enyi wanadamu, wale wa mchana na wale wa usiku.
Wa mchana wanakuja wakati wa alfajiri na wa usiku wanakuja wakati wa alasiri, wanapishana wakati huo. Wanaporudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, yasaluhumullah, Mwenyezi Mungu anawauliza malaika wake, wa huwa a'lam, na yeye anajua zaidi. Anawauliza, kaifa taraktum ibadi, mumewaachaje ibada waja wangu, mumewaacha waja wangu katika hali gani? Wanamjibu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun, tumewajia wakawa wanasali wakati wa alfajiri na tumewaacha wakawa wanasali wakati wa alasiri. Kwa hivyo yule ambaye anapitwa na swala ya alfajiri hayuko katika listi ya hawa wanaoshuhudiwa na malaika mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wale wanaolala sala ya alasiri, wale wanaopitwa na sala ya alasiri makazini, hawasali al-asr kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya business, kwa sababu ya ofisi, kwa sababu ya makaratasi anayoyapiga muhuri na saini, hayuko miongoni mwa listi ya wale ambao wanaoshuhudiwa na malaika wanapomwambia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ya Rab taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun. Wewe humo katika hao. Hiyo inaitwa arrafu al-yawmi, kupaishwa kwa amal kila siku zinakwenda kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, fi hadhaini alwaqtayn, katika nyakati hizi mbili, swala alfajiri na swala ya al-asr. Malaika wanashuhudia swala alfajr, wanakwenda kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wanashuhudia swala al-asr, wanarudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wanamwambia atainahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Darajatu thania, daraja ya pili ya kupaishwa a'mal kwa Mwenyezi Mungu Rabbul Alamin, arrafu al-usbu'i, ni kupaishwa kwa amali kila wiki. Wadhalika fi yawm al-khamis, na hiyo inakuwa katika siku ya al-khamis. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith alladhi akhrajahu al-imam Ahmad fi al-Musnad bisanadin hasan an Abi Hurairah radiyallahu anhu, anasema sallallahu alayhi wasallam, turfa'u al-a'malu ila Allah azza wa jalla fi kulli khamisin fi lailati al-jum'a, katika kila siku ya al-khamis, usiku wa kuamkia Ijumaa, a'mal zinapandishwa kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla za waja wote, illa liqati'i rahim, isipokuwa a'mali za yule ambaye amekata kizazi chake, amali zake haziendi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Huzungumzi na ndugu yako, amali yako haiendi. Huzungumzi na mzazi wako, amali yako haiendi. Huzungumzi na watu wako ambao una kizazi nao cha damu, a'maluk la turfa ila rabbil alamin. Hiyo inaitwa rafu al-usbu'i fi darajati thaniya. Ad-darajatu thalitha hiya ar-raf'u as-sanawi, ni a'mal kupandishwa kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kila mwaka. Wadhālika fi shahri Sha'ban, na hiyo inakuwa katika mwezi wa Sha'ban. Dalili yake ni hii hadithi ambayo tumeifungulia nayo khutba ya leo ya Ijumaa, fi hadithi Usama ibn Zaid qala alayhi salatu wassalam, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Baada ya hapo anasema alayhi salatu wasalam, fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im, napenda amali yangu ipandishwe kwa Mola Azza wa Jalla nikiwa nimefunga. Limadha ana sa'im? Lianna siyam min ahabbi al-a'mali ila Allah Azza wa Jalla, kwa sababu kufunga ni miongoni mwa amali kubwa, amali tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na mjue vile vile enyi Waislamu kwamba fi hadha shahr al-fadhil, katika mwezi huu wa Shaaban kuna usiku ambao Mtume alayhi salatu wasalam amesema, inna Allaha la yattali'u ala khalqihi wa dhalika fi lailati an-nisfi min Sha'ban, katika kila usiku wa nusu ya Sha'ban, inapofika nisf min Sha'ban, fi lailati hadha an-nisfi min Sha'ban, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yattali'u ala khalqihi, anawaangalia waja wake, anawaangalia waja wake kwa rahma, anawaangalia waja wake kwa maghfira, anawaangalia waja wake kwa ridwan, isipokuwa watu wawili hawapati rahma za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wala hawapati maghfira, wala hawapati ridwan, wala hawapati huruma ya Mola Azza wa Jalla. Mushrik, mtu ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa mushahin illa limushrikin wa mushahin, isipokuwa mushrik na isipokuwa yule mwanaadam ambaye anaitwa mushahin. Wal mushahin huwa sahibu shuhna, ni yule mwanaadam aliyebeba shahna, aliyebeba chuki ndani ya moyo wake. Muislamu ambaye amebeba chuki fi qalbi, chuki juu ya Waislamu wenzako, huyu Muislamu wamchukia, huyu humpendi, yule huna raha naye, yule unamwonea uhasidi, yule unamwonea kijito, yule unamwonea ubaya, unatamani afe, unatamani aondoke ulimwenguni, unatamani watoto wake na neema alizonazo zimuondokee.
Limadha ayuha almuslim? Liajli albaghdha, liajli alshahna, liajli ma tukinnuhu nafsuk min hadha albughd washahna. Mola azza wa jalla, Mtume alayhi salatu wasalam anasema mwana Adam sampuli hii haipati huruma ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla usiku huo, wala hapati rahma za Mwenyezi Mungu, wala hana maghfira ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Kwa hivyo yambaghi lana maashira almuslimin, inatupasa sisi Waislamu fi hadha shahr, inapofika lailat nisf min Sha'ban, an tumahhis qalbak wa an tattali' ala qalbik, iangalie moyo wako. Hal tahmil min ash-shirk, nabeba shirk? Hal tahmil min albaghdha, au nabeba chuki? Muislamu anaweza kughurika na maneno haya anaposikia shirki akadhani mimi sina shirki, sina shirki. Wako wengi katika Waislamu ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu azza wa Jalla, au akadhani kwamba hana chuki. Wengi katika Waislamu wamebeba chuki juu ya Waislamu wenzao, na hao Waislamu wanaowachukia wengine ni jamii yao katika familia moja, anamchukia. Limadha ayuha almuslim? Watu sampuli hiyo katika usiku huo la yanaluna fadla Allah azza wa jalla, lakini hakuna ibada iliyothubutu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam katika usiku huyo, katika usiku huo wa nisfu min Shaaban. Ayuha almuslimun, hakuna ibada iliyothubutu katika mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, la salah wala siyam wala ihya'u layla wala samra wala dua wala dhikr. Hakuna chochote kilichothubutu kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ma yafaluhu ba'dhu almuslimin, baadhi ya Waislamu wanaoyafanya min ihya'i al-layl wa min siyam wa min ibadat wa qira'ati yasin wa salah wa ma ila dhalik, kullu hadhihi min muhdathati al-umur.